Kama mbinu ya kuhakikisha kuwa wanafunzi shuleni wanakingwa dhidi ya maambukizi ya ugonjwa hatari wa Ebola nchini Uganda na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Serikali ya Uganda inahakikisha kuwa wanafunzi wanaoingia Uganda shuleni kutoka DRC wanachunguzwa. Aidha, masomo kuhusu kukabili ugonjwa huo yanatolewa shuleni.
Kila asubuhi wanafunzi hawa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huwasili katika mpaka huu wa Mpondwe nchini Uganda. Na kabla ya kufululiza shuleni, wao huosha mikono kwa kutumia maji yaliyotiwa kemikali ya klorini na kupimwa joto la mwili ili kubaini ikiwa wana dalili za homa yoyote ile. Hii ndio mikakati iliyowekwa tangu Agosti mwaka jana kama njia ya kukabili ugonjwa wa Ebola baada ya hofu ya maambukizi kufuatia mchamko DRC.
Normal days,
Kila siku sisi huwachunguza wasafiri kati ya 6,000 na 10,000 wanaopita mpaka huu.
6,000 to 10,000 travelers.
Katika shule ya msingi ya Nyabugando wapo wanafunzi 150 kutoka DRC. Hii ni asilimia 10 ya idadi ya wanafunzi wote shuleni humo. Wanapokea mafunzo ya jinsi ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola kutoka kwa wataalamu kwa kazi hiyo.
We are always washing our hands.
Nyumbani kwetu huwa hatuwakaribishi wageni hadi waoshe mikono yao na kabla ya kuchunguzwa kubaini hawana virusi vya Ebola.
And we don't just welcome visitors. Before we welcome them, they first go for the checkup. When they check up them,
Kikosi hicho pia inatoa hamasisho kwa wazazi.
At the beginning, some of the parents, those parents from Uganda, had a negative attitude, saying that those children from Congo will affect their children.
Mwanzoni baadhi ya wazazi walikuwa na wasiwasi kuhusu wanafunzi wanaotoka nchi jirani ya DRC, hususan wazazi walio upande wa Uganda.
But after teaching them the procedures which we normally follow, then we had to come to a resolution, and that one ended.
Lakini baada ya kuwahamasisha na kuwapa mafunzo, hali iko shwari.
Kanda ya Afrika Mashariki imekuwa katika hali ya juu ya tahadhari kutokana na mchamko wa ugonjwa wa Ebola, na katika kuhusisha wanafunzi, wadau wanaimani kuwa itasaidia katika kuzuia maambukizi shuleni na maeneo ya mipaka.